Mtazamaji wangu wa TV ya Sibuka, nikusalimu tena kwa jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mungu ameniweka salama, mimi ndugu yako, na wewe pia Mungu ameweka kuweka salama mpaka tunapokutana wakati huu ambapo tunatamani tushirikiane maneno ya Mungu kwa ajili ya siku nzima hii ya leo. Kwa hiyo niko mbele zako, naitwa Mchungaji PRAYGOD Zawadi Mgonja wa kanisa la EAGT, na tawi la kanisa hili liko hapa nyuma ambalo nachunga nyuma ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, linaitwa Jesus Village. Nataka niombe Mungu ili tuweze kuanza pamoja. Baba Mungu mtakatifu, ambaye umetuweka salama mpaka sasa, mimi na mtazamaji wangu huyu wa Sibuka TV, tunajiweka sasa mbele zako ukapate kusema nasi wakati huu, ili tupate neno la siku litakalotuongoza tukiwa kazini, tukiwa kwenye biashara au kwenye masomo au kwenye shughuli mbalimbali za uzalishaji. Wewe Mungu uwe katikati yetu, na neno lako likituongoza na kutuamsha nia za ndani kuendelea kukutegemea na kukuishia. Kwa Yesu Kristo Mwokozi, amina. Leo nimekuja tena nikiwa na neno lingine ambalo Mungu ameliweka ndani ya moyo wangu kwa ajili yetu. Nasema kwa ajili yetu kwa sababu wakati huu ninapolitoa ndio wakati ambapo pia Mungu anazungumza na mimi. Kichwa cha somo nimekiita maendeleo ya kiroho yanafurahisha kichungaji. Maendeleo ya kiroho ya mshirika yanafurahisha kichungaji. Yaani nataka kusema kwamba mtu yoyote aliyeokoka yuko chini ya mchungaji wake, si analelewa na mchungaji wake. Yule mchungaji watoto wake wanavyoendelea kukua kiroho, anapata raha fulani inayomjengea matumaini kwamba kazi yake ile anayoifanya inazaa matokeo. Na ndio maana tukasema maendeleo ya kiroho yale yanayopimwa na mchungaji yanaibua raha kwa kila mchungaji. Na kwa hiyo nayaita sasa ya kwamba ni maendeleo yanayofurahisha, yanayoleta raha kichungaji, yaani kwa kila mchungaji. Haipendezi sana unalea kondoo, unalea washirika kwa bidii, wengine wameokoka wana muda mrefu. Ungetamani kwamba hawa watu wakue hata kwa macho yako hivi tu unaona kwa jinsi ya mabadiliko ya kimwenendo na maisha yao, utajua huyu anaendelea vizuri. Yale mambo yanayosababisha mchungaji aseme yale ndio ninayoyaita vile viwango anavyovitazama tazama, ndivyo ninavyoviita vinaleta raha ya kichungaji. Kwa hiyo nikajua kwamba Yesu, kwa maandiko yanavyosema, Yesu aliweka watumishi wawakilishi wake, mitume, manabii, walimu na wainjilisti pamoja na wachungaji. Aliwaweka kwa makusudi maalum kwa ajili ya kujenga kanisa lake kufikia viwango tarajiwa vya kimungu. Na mchungaji anapewa nafasi wakati anachunga aangalie, je, watu wake wanaendeleaje? Anawaangalia, anaona, na anaongeza, anaweza hata kawatumia kwa kazi atumike nao. Lakini anaposema anatumika nao, kuna kitu anaangalia, ni yale maendeleo, ni zile dalili za kukua kwake huyo mshirika. Kitabu kile cha Waefeso mlango wa 4 mstari ule wa 11, nikusomee pale. Asema naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na wengine walimu. Lakini anamalizia mstari wa 12 anasema hivi, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani Na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Yaani mtu anapoitwa kuokoka na matarajio ya kimungu yamewekwa ya kiroho, kwamba Mungu ana mambo kama sita ambayo yanatarajiwa, yamelengwa katika kuweka watumishi kwa ajili ya huyu mshirika. Ni kuwakamilisha watakatifu. Yaani wachungaji hawa, mitume hawa, manabii hawa, walimu hawa, wainjilisti hawa, wafanye kazi wakijua ya kwamba huyu mtu ana vitu vinavyotakiwa ndani yake kama virutubisho, kwamba wanatakiwa kuwakamilisha watakatifu mpaka ifikie kwamba huduma inatendeka na kwamba inafikia wakati mwili wa Kristo unajengwa na kufikia wakati ambapo umoja unakuwepo wa imani na hata kumfahamu sana mwana wa Mungu na kuwa wakamilifu, kwa lengo la kufikia utimilifu wa kiwango cha kimo cha Kristo. Tunaposema kuwa kulikamilisha kanisa, hawa watakatifu wanapookoka sio mambo mengi wanayofahamu yanayowapasa, yanayotamkwa kwamba ni viwango fulani vya wokovu, vya utakaso, lakini vifundishwe na hawa, vifundishwe na hawa mpaka wavifikie. Ili hii ni kazi ya Mungu aliyotutuma hapa ulimwenguni, maana kuishi kwetu ni Kristo. Basi hii kazi iweze kutendeka na ule mwili wa Kristo ujengeke. Mwili wa Kristo ni watakatifu wote walioko duniani, dunia nzima, wajengwe kama mwili mmoja wa Kristo, hata wafikie umoja wa kiimani, wanawaza mamoja. Wokovu utamkwe kwamba wokovu maana yake nini? Kwa pamoja watu wote wakubaliane ndio imani. Utendaji wa kimungu ukubalianwe katika umoja wa kiimani. Sio kila mmoja anaswaga anachofanya, itakuwa huo mwili umetawanyika, umegawanyika. Hii kazi tumepewa sisi watumishi mpaka watu wamfahamu sana mwana wa Mungu. Maana Biblia inasema watakapomfahamu ndipo watakuwa wamepata uzima wa milele na mwisho kuwa wakamilifu. Lengo kuu sasa, lengo kuu katika somo hili, lengo linalolengwa ni ukamilifu wa Kristo, watu kufikia ukamilifu wa Kristo. Mbele yetu yuko Kristo ambaye ndiyo kielelezo. Watu wote wanaokuja katika wokovu wanalenga kufikia sifa za Kristo alizo nazo. Kristo kama mzaliwa wa kwanza na katika ndugu wengi, viwango vya kukua kwa mtu vilenge kule Kristo alipo. Hatulengani sisi kwa sisi kwa sababu sisi tumepungua. Kristo ndio kipimo cha kiwango cha kiroho cha mtu. Kwa hiyo tunapolenga, wakati tunafundisha, wakati tunalea kanisa, tuna lengo kuu ni kufikia ukamilifu, kufikia kimo cha Kristo. Jukumu hili kuu ambalo limewekwa kwetu ni kwa sababu ya ile sifa ya mchungaji. Na ndio maana Mungu akaweka sifa ya mchungaji katika kitabu kile cha Yeremia, kitabu cha Yeremia mlango ule wa 3. Kuna kiwango cha sifa ya kichungaji ambacho Mungu amekiweka. Yeremia 3 mstari ule wa 15. Maandiko anasema hivi: nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na fahamu. Kwa hiyo ikishafikia mtu anaitika kama mchungaji, maana yake alee kondoo, alee na wana kondoo. Ni lazima sasa kunazo sifa ambazo Mungu anaziweka kwanza ndani ya mchungaji. Amezitaja kwamba watafikia wao, wamepewa viwango vya kuweza kumfikisha mtu, wamepewa ufahamu na maarifa ya kuyatimiliza haya. Wamepewa viwango hivi vya maarifa na ufahamu. Mungu anawateua watu hao kwa ajili ya kufikia haya mambo sita, na ambayo mwisho wake yanamfanya mtu afikie kimo cha ukamilifu wa Kristo. Wanazo sifa. Kwa hiyo hao ndio waliopewa kazi katika kitabu cha Mathayo Ndio waliopewa kazi ya kichungaji, mlango ule wa 28, ndipo wakapewa majukumu wale wachungaji. Katika mstari wa 19 mpaka 20 anasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Neno hilo ndio ninapolenga hapo, kwamba yote aliyotuamuru sisi wachungaji yamewekwa, maarifa yake na ufahamu wake unawekwa kwa mchungaji. Na kazi ya kwanza aliyopewa mchungaji ni kwenda kuwafanya wale watu walioamini, walioamua kumwamini Yesu kukubali kuwa wanafunzi. Na hili ndio jukumu ambalo wakati mwingine ilikuwa kichungaji ni gumu, kuwafanya wale watu wetu ambao tumewapewa na Bwana kutii, kukaa kama mwanafunzi. Wanafunzi tunawajua, wanafunzi wa shule, ziwe za sekondari, ziwe za msingi, lakini utaona tabia fulani ambayo iko katika walimu wa zile shule. Kwanza wanamfundisha mwanafunzi tabia ya kianafunzi, kwamba saa ya kuingia ya kuja shuleni, kuwahi shule kabla hata ya kuingia darasani, kila mmoja awe amefika saa ngapi, kipindi cha kwanza kinaisha saa ngapi, kinaisha wapi, alafu kipindi kingine kinafuata. Wanafunzi watakuwa na tabia hii na hii na hii, hawaruhusiwi moja mbili tatu. Na wakati mwingine kuna kitu wanakiita joining instruction. Anapewa mwanafunzi tabia ya shule ile anayokwenda, haturuhusu hiki na hiki na hiki na hiki. Alafu aje na kalamu, aje na madaftari, aje na vitabu ambavyo vifuatavyo. Hapa akiwa masomoni hapa haruhusiwi moja mbili tatu, atavaa hivi, atakuwa msafi. Zile tabia zinafundishwa mtu anayejiunga na shule mpaka anakuwa mwanafunzi mwenye sifa. Wakati mwingine wazazi wanasema nataka mwanafunzi mtoto wangu nimpeleke shule fulani kwa sababu ile shule ina sifa njema kulingana na zile tabia wanavyozisimamia. Hatuwezi kuwa wachungaji wazuri tukazaa matunda yanayotarajiwa ya watu kufikia viwango hivi hapa kama hatujapata tabia ya mtu aliyeokoka kukubali kuwa mshirika, kuwa mwanafunzi, mshirika aliye mwanafunzi, mshirika aliye tayari kufundishwa. Maana katika nyumba ya Mungu tumeweka utaratibu. Utaratibu ni lini kuna ibada na ibada ni ya saa ngapi, na kila mmoja awe na daftari na kalamu yake. Yote haya yanawekwa. Ni lini kuna maombi? Kuna maombi ya binafsi, kuna maombi ya umoja, kuna maombi ya mkesha, haya tunaita mkesha, kuna maombi hata ya siku kadhaa zinazotamkwa kwa matangazo ya kichungaji. Sasa mshirika aliye mwanafunzi mzuri, haya mambo ndiyo yanayotakiwa yawe kama vipimo ambayo nitataja hapa chini hapa ninapoendelea, kwamba sio kwamba tunakubali tu mtu huyu amefaa na kufurahisha moyo, nijifurahishe wakati najuta. Mimi ni mchungaji, ninawalea nikiwa na lengo, nimekubali wito kwa sababu ya kuujenga mwili wa Kristo, hata huduma itendeke, hata watu kufikia ukamilifu wa kumfahamu Yesu Kristo. Watu wafikie kumfahamu sana Yesu ni kwa kadri ya mambo fulani ambayo nayasimamia. Akionekana mwanafunzi huyu ambaye ameokoka anaanza kutarajiwa kwake, ndipo mchungaji tunasema sasa haya maendeleo ya kiroho yanaleta furaha kichungaji, kwamba anaendelea, mwanangu wa kiroho anaendelea vizuri. Yapo mambo kadhaa tunayoyaangalia, na mimi kama mchungaji nikaona nichague baadhi ya mambo haya niyaseme, maana yanalea watu. Na wewe si unakwenda kazini, na wewe si unatoka kanisani, wakati mwingine tunaenda maombi, wakati mwingine si unafuata ratiba za kanisa. Kuna mambo ambayo kichungaji, mchungaji awaye yote atayaangalia, yataleta furaha ya kichungaji.
Ambayo nikwambie katika waraka wa tatu wa Yohana kuna maneno yaliyotamkwa pale ambayo ndio naita ndio maana nikasema furaha ya kichungaji. Yako maneno pale ambayo yameandikwa kitabu waraka wa tatu wa Yohana pale mstari wa 2 anaposema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kama vile roho yako ifanikiwavyo. Lakini mstari wa 3 anasema hivi, maana nalifurahi neno hilo, maana nalifurahi mno walipokuja ndugu na kunishuhudia kweli yako kama uendavyo katika kweli. Maana nalifurahi. Huyu ni mchungaji, anaulizia habari ya mshirika wake ambaye alimwacha. Ukisoma historia ya huyu mtu anayemwandikia waraka huu, huyu mzee Gayo, ukisoma maandiko mengine utafahamu ni mtu wa Makedonia, kisiwa kimoja kinachoitwa cha Makedonia, na aliokoka katika ile nchi ambayo Lydia, yule mwanamke aliyekuwa muuza rangi, aliokoka wakati wa Paulo. Huyu Yohana baada ya kuachana kitambo kifulani, baada ya kuhama huko alikokuwa huyu mzee Gayo, alipata watu wanaotoka katika ng'ambo kwenye kisiwa kile wanakuja. Walipofika kule kutoa shuhuda za watokako, wakaeleza, lakini katika mambo aliyoeleza huyu Yohana, kitu ambacho alitaka kujua ni Gayo anaendeleaje. Gayo anaendeleaje? Yule mzee Gayo anaendeleaje? Hasa walioshuhudia waliposimama mbele kutoa ushuhuda wa safari yao, walieleza habari ya kwamba Gayo anaendelea hivi na hivi na hivi. Tena Gayo akamtaja pale chini kwamba nilipata habari ya kwamba pia umewasafirisha, umewalisha na kuwasafirisha hao ndugu ambao walikuja kwenye kanisa la Makedonia. Sasa anasema hakuna furaha kama hii. Unaona tatizo la kichungaji. Anasema hakuna furaha kama hii, kama kusikia kwamba mtoto wake wa kiroho anaendelea vipi, anaendelea. Anasema hakuna furaha kama hii. Alifurahi aliposikia kwamba na kushuhudiwa kwamba wanaendelea vizuri katika kweli ya Mungu. Sina furaha, mstari wa 4 anasema sina furaha iliyo kuu kuliko hii, kusikia kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Hata ni mimi nisafiri niende mikoani, ninatamani kuuliza, je, ulipita pale kanisani wanaendeleaje? Anasema wanaendelea vizuri. Wazee wa kanisa ananiambia wanaendeleaje, hali ya kanisa tangu mimi nimekaa labda kwenye semina, labda nimekwenda huko kwenye kozi ya kichungaji. Ningependa kufahamu watoto wangu kule nyuma nilikowaacha wanaendeleaje. Ndio maana akasema yako mambo yanayoleta raha kichungaji, na huyu anasema hakuna furaha kama hii. Mimi mambo machache ambayo nayafahamu kichungaji yanayomfurahisha mchungaji. La kwanza ni mahudhurio ya mshirika ya ibada kwa ajili ya mafundisho. Mshirika mwenye mahudhurio mazuri katika ibada kwa mchungaji wowote ni kipimo kinacholeta raha sana. Tunao washirika wengi. Kuna wenzangu mimi nimefika na mimi na kanisa, lakini nimefika makanisa Jumapili nakuta kanisa lina watu hata 1000 Jumapili. Lakini Jumatano nimekuta tena kanisa hilo hilo lina watu 50. Yule mchungaji atafundisha Jumatano, lakini kuna kitu kinapungua ndani yake. Hana furaha kamilifu kwa sababu ya wale watu ambao hawapo ibadani. Hiyo kitu inagusa sana moyo wa kichungaji. Wewe utakuwa na maelezo mengi kwa nini hukuja, lakini furaha ya kichungaji inaisha wakati tu unaingia na kusimama madhabahuni, ukiangalia mahudhurio.
Na sasa inapovuka kwamba sio ile ya kutizama umati ulioko mbele yako, inapokuwa sasa unamjua mtu fulani ambaye unamlea ameamua kuokoka, unampima kwamba anaendeleaje, unagundua kwamba linakuvunja moyo. Kwa hiyo Waebrania 10:25 anazungumzia mahudhurio. Alafu jambo la pili ni uwezo wa mshirika kushika neno. Maandiko ya Mithali 4:20 mpaka 22 yasema, basi we mwanangu, kauli zangu ninazokupa zisiondoke moyoni mwako, zihifadhi katika, zisiondoke machoni pako, uzihifadhi katika moyo wako. Maana ni uhai kwao wanaozisikia na afya ya mwili wao. Haya maneno haya yanasema mshirika ahifadhi. Ukiuliza, je, tulijifunza nini? Ananyosha mkono. Asema jana tulijifunza hivi. Sasa unaona mambo kila wakati ukimpima anatimiza ile sifa ya Kolosai 3:16 kwamba maneno ya Mungu yakae kwa wingi ndani yenu. Anavyoonekana mafundisho ya maneno ya Mungu niliyompa yanaonekana yanaongezeka ndani yake, yanakaza furaha ya kichungaji. Lakini jambo la tatu, mshirika kushikamana na wenzake. Yaani awe na umoja na wenzake. Umoja katika kutenda kazi ya Mungu. Hata umoja wa kuhudhuria. Nimuone wakati mwingine anapenda hata kuimba, ajiunge na vikundi vya wenzake. Lakini mshirika ambaye ameokoka sawa, lakini anapenda kuja kuingia ibada, anakaa kule nyuma, wakati ibada ikiisha anakuwa wa kwanza kutoka. Watu wakiitwa labda kuna shughuli fulani hayupo, tunakwenda kumtembelea mama fulani hayupo, tuna mkutano wa nje wa Injili, yeye akiulizwa sema leo hakuna ibada kwa sababu kuna mkutano. Hana umoja wala ushirika. Wakati Zaburi ile 133 mstari wa kwanza anasema ni jambo la kufurahisha sana ndugu wanapokaa pamoja kwa umoja. Lakini jambo la nne ni uaminifu wa mshirika kwa Mungu wake katika swala la utakaso, kujitakasa, kutunza utakatifu. Hiki kipimo ni kikubwa sana. Mtu akaokoka, sifa zake ni mbaya, shuhuda za mitaani ni mbaya, maisha ya nyumbani mwake kiutakatifu ni mabaya. Yohana wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 3 anasema hivi, kila mwenye matumaini haya ya kwenda kuonana na Bwana mwisho wa maisha haya anajitakasa. Mshirika ambaye hatunzi utakaso haleti furaha. Kichungaji haleti. Hata kama tunaona mchungaji ametulia, amenyamaza, kule kunyamaza kwa mchungaji hakusemi uko salama, kwa sababu ndani ya moyo wake ana mambo anayoyashangaa, ana vitetesi tetesi kwamba mshirika huyu bado anakutwa na maisha ya aibu, ya dhambi dhambi, vidhambi vya siri. Na jambo uaminifu tena mwingine ni uaminifu wa utoaji wa zaka, sadaka zinginezo. Mtu ambaye hana dalili ya wizi, ambaye Mungu anamuita mtu anaiba zaka, mtu anayekula zaka, Mungu hamuiti mla zaka, anamuita mwizi. Utafurahia nini mchungaji mshirika wako unajua ana sifa ya wizi, ni mwizi wa zaka? Mambo hayo yanavunja moyo, hata kama mchungaji hawezi kukuambia na wewe unanivunja moyo. Lakini pia hata kama hakuambii wewe unanifurahisha katika wakati wa kama unaviweza vitu hivi, anaweza akawa amefurahi sana. Anafurahi sana mchungaji anapokuta hatua ya kukua kwa mshirika kuna kwenda namna hiyo. Na jambo la tano, mshirika anavyomtumikia Mungu. Warumi 12 mstari wa 4 mpaka wa 7 anazungumzia kila mtu mwenye huduma yake awepo katika huduma. Unashangaa mshirika wako aliokoka ana miaka miwili, lakini kule kwenye kwaya ni mwimbaji mzuri, kule kwenye vijana, yani kule anashiriki na vijana siku ya vijana, ana huduma hata kwenye vijana, wakati mwingine anashuhudia. Washirika wa namna hii nao wanaleta raha. Washirika ambao pia wanatoa viungo vyao vitumiwe kwa ajili ya Mungu. Kanisani kuna mambo mengi ambayo ni kazi za Mungu kanisani. Kuna kupanga viti, kuna kudeki kanisa, kuna kuweka vyombo, kuna kufanya hivi. Kanisani kuna mambo ya kutumia viungo, mikono kabisa hii.
Kazi za mikono za kanisa zipo. Nani mshirika ambaye ukiangalia unamuona anashiriki mambo ya kazi za mikono za kanisa, analeta raha mno kichungaji? Lakini pia kuna washirika wanaoleta raha katika utumishi wao, kama wako tayari kutumia mali zao kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Wakati mwingine tunatangaza kuna sadaka za ujenzi, tunaweka utaratibu, unatangazwa, unaona mshirika kama tumetangaza tunahitaji watu waje na ndoo kesho, unamuona bila hata kujali. Maana kuna watu wanajikweza kabla hajakwezwa na Bwana, wanajiona ni maafisa, hawashiriki vizuri na wenzao. Watu wale nao wapo, lakini hawaleti raha ya kichungaji. Lakini unamuona mtu hata kama ni cheo cha huko ofisini kwake anacho, lakini saa ya utumishi unamuona anatumika vizuri na wenzake. Moyo wa kichungaji unakuwa mzuri sana, unamfurahia. Kwa hiyo nimesema katika somo la leo nikuambie we ndugu yangu, ushinde na mawazo haya kwamba ni mshirika sawa, umeokoka sawa, lakini kwa yule aliyepewa kazi ya kukuchunga ana vitu anavyoviangalia kwako na vinaweza vilete raha, furaha, vimfurahishe ama vimhuzunishe kimya. Maana kinyume cha maneno haya ni huzuni fulani ya kichungaji, kwamba mtu huyu, mbona Paulo anaporudi, anapofikia Waebrania anawaambia mlango ule wa 5 mstari wa 11 anasema, ambaye tuna habari nyingi za kunena juu yake, lakini imekuwa vigumu kwa sababu mmekuwa wavivu. Ilipowapasa kuwa waalimu, maana muda mwingi umepita, bado mnahitaji mafundisho ya kwanza. Bado mtu unamfundisha nafsi tatu za Mungu, bado unamfundisha mtu ubatizo. Yaani unapofundisha unaangalia na muda wake, unasema huyu sio wa kufundisha hayo, lakini si ndio hayo anayohitaji kwa sasa, bado yuko nyuma. Kwa hiyo kuna mambo yanayotufurahisha sisi wachungaji. Nadhani hata na mchungaji mwingine huko uliyeko huko unayesikia ninaposema, na wewe haya mambo yanakufurahisha kwa washirika wako wanapokuwa wanakuwa kiroho. Kwa hiyo tembea na neno hili siku nzima ya leo. Kama uko ofisini, hebu jiwazishe. Unaweza ukaubuni moyo wa mchungaji alio nao juu yako. Unaweza ukauhisi kutokana na mambo haya ambayo yanatarajiwa. Unaweza kuhisi mchungaji wako ana wazo gani juu yako. Anafurahia hiyo tabia ulio nayo kanisani, au amekaza roho? Maana kukaza roho ni hivi, anakuwa kila saa anasubiri labda siku moja atabadilika. Maana watoto wadogo hawa tunaozaa kimwili wanaweza huku mmembeba mgongoni huku anakuchafua, lakini hujaona mzazi anayekasirika kiasi cha kumpiga au kumtupa. Badala yake anamsafisha akimsubiri kwamba anapoendelea kukua atabadilika. Na mimi nasema hivi, na wewe jipime. Wewe mshirika jipime, una mchungaji wako, unaonaje? Anasemaje moyoni, kimya kindani ndani, kimoyomoyo, mchungaji wako ana raha kiasi gani na tabia ulio nayo ya kimaendeleo ya kiroho? Ni eneo gani umekuwa vizuri na eneo gani ambalo unahitaji kubadilika, kuongeza bidii? Nimekuletea kitu kama hiki kikae moyoni leo, wakati unafanya shughuli zako, wakati unashinda unafanya mambo yako. Hebu jiwazishe haya mambo. Hivi mchungaji wangu anafurahia kitu gani katika viwango nilivyofikia sasa vya maendeleo ya kiroho? Nataka niombe kwa kushukuru Mungu, lakini nakuombea kukutakia heri katika siku ya leo. Baba Mungu, nashukuru. Asante kunipa nafasi kabisa kweli Mungu ya kuwa mnenaji kwa ajili ya ndugu zangu wengi hawa wanaosikiliza kipindi hiki. Hii ni siri kubwa sana ambayo umeiweka kwamba moyo wa kichungaji nao ujulikane. Sio kwamba sisi hatuna mambo tunayofurahia na mambo ambayo hatuyafurahii kwa mtu aliyeokoka. Kwa hiyo leo umeweka bayana kwamba mchungaji ana mambo anafurahia katika kukua kwa mshirika kiroho chake. Na mimi nimeweka bayana kwa ajili ya ndugu zangu hao, ili maneno haya yapate, Mungu, kuingia katika viwango vya tafakari za moyo ya kila mmoja. Wajalie kila mmoja Bwana kujitendea haki, kwamba na kweli na mimi yale aliyosema yule mtumishi, nashukuru Mungu kwa sehemu kubwa nayafanya tena kwa uzuri. Na hata mchungaji wangu juzi au jana Nalimuona akinipongeza, wakati mwingine akinitia moyo kwamba nimeona katika eneo hili umenibariki sana. Basi Baba Mungu, nakusihi Mfalme, tusaidie. Tusaidie sisi wachungaji katika kulea katika maarifa na ufahamu na bidii isiyokata tamaa katika kuwangoja hawa watoto wako uliowaokoa kwa gharama ya damu yako wakue katika roho, kule kukua kwao kulete furaha, sio ya kichungaji tu, bali tunaamini hata Roho Mtakatifu umefurahi kuona kazi ile Yesu aliyoianzisha imeleta matunda. Na kushukuru Bwana katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amin.